Kwa jina naitwa Dr. Julian Emuro Shaigo Bujugo, ni diwani wa CCM wa kata ya Magomeni, lakini ni mkazi wa eneo hili la Mbezi Salasala. Wiki ya maji tunawapongeza watendaji wetu, wamefanya vizuri. Maji sasa katika jiji la Dar es Salaam yanatoka na wananchi wanapata maji maeneo mbalimbali. Lakini sisi wakazi wa Mbezi, Wazo, Salasala, Bunju, Mbweni pamoja na mpaka kuendelea Mabwepande, wiki ya maji imetuacha kwenye hali mbaya kwa sababu ya watu wa DAWASA kuweza kupitia maeneo yetu na kuweka alama za kuvunja maeneo yetu kwa mita 15, kitu ambacho kimetuletea wasiwasi na tumecheki si sheria, kwa sababu bomba kubwa lao la zamani lina sheria inasema mita 5 kati ya wananchi na bomba, na bomba hilo hilo ndo linaenda mpaka Moroko, Ikulu, wapi kote Sinza. Lakini DAWASA wamekuja wakasema mita 5 iwe kwa eneo hili letu sisi. Hatujajua wametumia sheria gani, kwa sababu sheria ya mwaka 2001 inazungumzia mita 5, imesainiwa na rais. Vitabu vyao vya miradi vinazungumzia mita 5. Sasa wanapomvunjia mwananchi mita 15 bila kumcompensate, sheria hiyo wananchi wanataka wajue DAWASA wametumia sheria gani kuwaweka watu kwenye umaskini, kuwaweka watu kwenye hasara. Na hii DAWASA wanataka kuchonganisha wananchi pamoja na serikali yao. Na rais wao mpendwa, Rais John Pombe Magufuli, tunaomba sisi wananchi wa maeneo haya aingilie kati swala la DAWASA na wananchi wa maeneo ya Bunju, Wazo, Mbezi, kila kitu waliowekewa alama za kuvunja majumba yao bila kufuata sheria. Naomba kilio hiki akisikie rais wetu msikivu aweze kutusaidia. Vile vile DAWASA wamekuwa, ukiacha DAWASA au DAWASCO, wamekuwa vile vile na kutojali upotevu wa maji ambayo yanaharibu barabara zetu, yanaharibu miundombinu yetu, na ukienda kuripoti kule wala kuja hawaji. Lakini ni wepesi wa kubandika bili za maji kwenye akaunti za watu, kuwachaji maji ambayo hawajayatumia. Na mtu wa DAWASCO anapoenda kusoma bili hamwambii mwenye nyumba, wakasoma wote kuweza kujua mita hii imeridi namba ngapi. Kwa hiyo unakuta mtu anaenda, mtu wa DAWASA anasoma mita peke yake bila kushirikisha mwenye nyumba. Sasa ukiletewa bili unashangaa, hii maji nimeyatumiaje? Na mimi nyumbani niko peke yangu au niko na mke wangu, tuko wawili. Kama kuoga tunaoga ndoo mbili. Sasa hii bili ya 200,000 300,000 maji nimeyatumia namna gani? Kwa hiyo na hao watu wa DAWASCO wenyewe wajitathmini, waangalie. Mimi nina nyumba yangu na shule yangu ambayo inaitwa Green Acres. Wanakula eneo lote la magorofa yale, ambavyo mimi niko ndani ya mita zaidi ya 10 na wenyewe sheria ni mita 5. Sasa huku 15 wanafuata nini? Kuna wananchi zaidi ya 1,000 au mpaka 2,000 wataathirika na swala hili la DAWASA. Sasa hivi hatujafungua kesi kuweka zuio. Sisi mahakama yetu sasa hivi aliyebaki ni Mheshimiwa Rais, ndo mahakama yetu. Kama wananchi 1,000 walienda mahakamani wakaonyesha sheria, lakini mahakama ikawapiga chini, wewe uende kwa nani? Kwa hiyo sasa hivi wananchi watu kilio wanacholia, si wanamuomba Mheshimiwa Rais aiangalie hiyo DAWASA na awasaidie kwamba bwana DAWASA ifuate sheria.
Ya mita 5 kama ilivyoandikwa kwenye sheria ya mwaka 2001. Sasa awaulize mita 15 wamezitoa kwenye sheria ipi? DAWASA waonyeshe kwamba sheria ni hii ya mita 15. Kwa hiyo wananchi watakuwa hawana pingamizi lolote. Na mimi hata kama wakinionyesha sheria ya mita 15, mimi nitasema jengo langu livunjwe hata kesho. Lakini sheria hawana.